Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Tasoma mistari mingi kidogo mpaka mstari wa 19 ili tuelewe. Nataka uone vitu vinavyotokea katika ulimwengu wa mwili vina chanzo chake kwenye ulimwengu wa roho. Ukitaka viache kutokea katika ulimwengu wa mwili, lazima uvidhibiti katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mpaka leo bado ni kitu kinachoshangaza na kustaajabisha wengi kwamba imekuwaje nchi kama Tanzania tumeweza kuidhibiti corona kwa kiwango tulichodhibiti. Ni kwa sababu tulikuwa na kiongozi aliyeamua kumwangalia Mungu, akatuita kama taifa tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoomba tulikuwa tunautafuta msaada wa Mungu na msaada wa Mungu ukaonekana kwetu. Marekani na mfumo tiba imara walionao bado mpaka leo wanapelekeshwa na corona. Na sio kwamba corona haipo kwenye nchi yetu, lakini haiko kwa kiwango cha kutusimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hivi, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 19 ni habari mwingine ya ajabu sana ambayo inatufanya tuelewe mambo ya ulimwengu wa roho. Anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Sasa unaposoma wana wa Mungu kwenye kitabu cha Ayubu, na kitabu cha Ayubu ni kitabu cha zamani kuliko vitabu vyote katika Biblia, maana Ayubu aliishi hata kabla ya Musa. Kwa hiyo ina maana aliishi hata kabla kitabu cha Mwanzo hakijaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Mungu wanaozungumziwa hapa ni malaika. Ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza shetani. Hebu sema Bwana akamuuliza shetani. Umeona? Mungu na shetani hawana uelewano, lakini walikuwa wanaongea kiungwana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sisi tu tukikorofishana kidogo hata kuongea kiungwana hatuwezi. Mungu na shetani wanaongea kiungwana. Bwana Yesu hawachuniani. Yaani Mungu alipomwona shetani hakumnunia kwamba hilo limekuja, akaanza kuongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tukikoseana, ukimwona anakuja vile unabadilisha lane au unamchunia au uongei naye. Mungu anatufundisha kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi baba yenu naweza nikaongea na mpinzani wangu mkuu kwa amani tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaweza ukaongea na mpinzani wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuache gubu, tuwe kama baba yetu wa mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akajibu Bwana, akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Usipende kuwa mtu wa kuzunguka zunguka, maana tushamjua mzunguka zungukaji. Penda kuwa na safari za malengo. Huna malengo katika safari, tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu anayependa misele, shetani. Shetani ndio baba wa misele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipende pende tu misele. Yaani huna unachoenda kufanya huko unapoenda, lakini unaenda tu. Si utulie ndani. Pameniboa, lala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unaenda kupiga misele tu, kuna vitu utakutana navyo, utaenda kumkuta baba wa misele huko. Alafu mambo yakawa mengine. Amen. Natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu wa Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Shetani alijuaje kwamba Ayubu amezungukwa na ukigo pande zote, yeye na nyumba yake na mali zake? Ni kwa sababu lazima alijaribu kwenda kufanya majanga hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unafahamu vile vile kwamba shetani akisababisha majanga katika maisha yako, sio kwamba ana access nayo, ameruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ameruhusiwa kwa sababu Mungu anakuamini. Anasema hili toto langu hili haliwezi kutingishwa na jaribu hili. Ili toto langu haliwezi kununa kwa sababu jaribu hili. Ili toto langu haliwezi kushuka moyo kwa sababu ya jaribu hili. Ili toto langu linajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba pamoja na kwamba mambo ni magumu, lakini katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo hata katika hili kuna jema litaenda kutokea. Lipi sijui. Kwamba linauma ndio linauma, lakini pamoja na maumivu kuna jema litatoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akasema kwamba wewe umemzingira. Mstari wa 11 anasema, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse haya yote alionayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Sasa Mungu asingeweza kunyoosha mkono wake na kumgusa Ayubu, kwa sababu mkono wa Mungu haumgusagi mtu ili kumdhuru. Mkono wa Mungu ukimgusa mtu ni kwa ajili ya kumbariki. Ukiona madhara, chanzo chake sio Mungu, chanzo chake ni shetani. Au ameruhusiwa na Mungu, au huyo mtu kwa sababu hana mahusiano mazuri na Mungu, hana ulinzi wa Mungu maishani mwake. Kwa hiyo shetani amepita, amefanya majanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 12, anasema Bwana akamwambia shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana. Hebu sema shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Kwa ametoka kule, ana kibali, ana leseni ya kuja kufanya kila anachoweza kufanya isipokuwa kumgusa Ayubu. Shetani akishakuja hivi, hata ukemee kwa jina la Yesu, taja kwa Kiswahili, Kiingereza, Kiarabu, Kiyunani, haelewi. Ana kibali cha kukushughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, amepewa kibali, angalia mambo yanaenda kutokea. Anasema ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba. Hebu sema Waseba. Aliyetoka mbele za Mungu walikuwa ni Waseba? Hapana. Aliyetoka mbele za Mungu alikuwa ni shetani. Angekuja wazi wazi shetani, Ayubu angemshtukia mapema na kumshughulikia mapema. Sasa shetani akaja kwa sura ya Waseba ili Ayubu apoteze muda wake na Waseba, wakati shida sio Waseba, shida ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Upoteze muda wako kumnunia ndugu yako, wakati shida sio ndugu yako, shida ni nani? Shetani. Kwa sababu kushindana kwetu sisi sio dhidi ya damu na nyama, bali ni dhidi ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakati Petro alipokuja na wazo la ajabu, Yesu akumgeukia na kumwambia, Petro, hivyo umevurugwa? Hujielewi? Alimgeukia akamwambia, Shetani, rudi nyuma yangu, kwa sababu alijua huyu sio Petro. Petro namjua. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie wajue marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu anakuja na mambo ya ajabu, anasema si bure huyu kavurugwa. Sasa ngoja nimshughulikie aliyemvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliyemvuruga jina lake anaitwa Shetani. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Aliyetoka mbele za Bwana alikuwa ni Shetani. Aliyepewa kibali cha Mungu kumshughulikia Ayubu ni Shetani. Waseba wakawa tayari kutumika na Shetani. Shetani akawatumia kwa ajili ya kuchukua ng'ombe na punda wa Ayubu na kuua watumishi wote wa Ayubu na kumwacha mmoja ambaye ataenda kupeleka habari kwa Ayubu. Anasema huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu. Sasa Biblia inaposema moto wa Mungu inazungumzia radi. Radi. Moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kwa hiyo Mungu akasingiziwa kwamba moto wake umepiga mifugo na kuwamaliza, wakati sio moto wa Mungu. Shetani akatumia radi kwa ajili ya kushughulika na Ayubu. Huyo alipokuwa ngali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Wakaldayo hayo nao inaonekana janga lingine limetokea Wakaldayo, lakini nyuma ya pazia kuna anayeitwa Shetani, ndio msababishaji wa yote haya. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa Ni mimi, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kwa hiyo sasa kwenye ulimwengu wa nyama ya damu unaona Waseba, unaona radi, unaona Wakaldayo, unaona upepo ukishughulika na vya Ayubu. Lakini ambacho hakionekani nyuma ya pazia ni shetani. Na vitu kama hivi vikitokea, vitu kama hivi vikianza kutokea katika maisha yetu, vikianza kutokea katika huduma, lazima tujue jinsi ya kushughulika kilicho nyuma ya mseba, kilicho nyuma ya moto wa Mungu, kilicho nyuma ya Wakaldayo, kilicho nyuma ya upepo wa jangwani, ili kusababisha hilo shambulio lipoteze nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sasa sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, tunaishi maisha katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa ukijikuta unakabiliana na changamoto za maisha yako ya mwilini kwa kupigana kimwili, bado hujaelewa kanuni hii ya muhimu ambayo Daniel alimwambia mfalme Nebukadreza. Akamwambia, ufalme wako utathibitika kwako pale utakapojua kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Anasema maana silaha za vita vyetu. Kwa hiyo tupo vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapigana. Haijalishi unajua au hujui, unapigana. Bwana Yesu asifiwe. Maneno unayozungumza yanapigana. Mawazo unayowaza yanapigana. Maombi unayoomba yanapigana. Nyimbo unazoimba zinapigana. Jinsi unavyojiona ndio unapigana hivyo. Silaha za vita vyetu sio za jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo hizo silaha zetu, na ukitaka kujua silaha hizi ambazo zina uwezo katika Mungu, zimetajwa zote kama zilivyo Waefeso sura ya 6. Chochote zaidi ya pale sasa itakuwa ni ushirikina. Silaha za Mungu zimetajwa, na karibu zote zilizotajwa ni za kujilinda, moja tu ni ya kushambulia nayo. Na silaha ya pekee ya kushambulia nayo adui inaitwa neno la Mungu, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa unaposema neno la Mungu, unapotabiri neno la Mungu, unapoomba neno la Mungu, unamkunguta shetani kuliko unavyodhani. Unapokemea mapepo alafu unasema moto, alafu analia maongo. Kwa sababu shetani ni mwongo na baba wa nini? Wa uongo. Ili akupampu wewe kila mahali unapoenda moto, moto, mafuriko, mafuriko. No, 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 no. Kwa jina la Yesu tunatoa nini? Pepo. Alafu Yesu akatoa pepo kwa neno lake. Radi ya Mungu, usinipige radi. Anakudanganya ili akupoteze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumetoka, tumetoka. Akikwambia tumetoka, hawajatoka. Kwa sababu likishatoka linaongeaje tena hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walipo wanataka wajua mapepo yanapenda drama. Walipo wanataka kuleta drama kwenye huduma ya Yesu, Yesu akasema, we shut up, toka. Nimesema toka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima tubaki kwenye neno. Paulo aliwaambia Wakorinto, anasema kwamba igeni mfano wa mimi na Apolo, msipite yaliyoandikwa. Wapi imeandikwa kwamba radi ya Mungu? Mchungaji, kwenye Agano la Kale, kwenye Agano la Kale ukisoma mkuki ni mkuki kweli kama ule wa Kimasai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anapozungumzia upanga, anazungumzia upanga wa Roho ambao ni neno la nani? La Mungu. Hajazungumzia mkuki wa kiroho, hajazungumzia mimawe ya kiroho, haipo. Haizungumzii kama Daudi alivyochukua kombeo na mimi nachukua kombeo la kiroho. Hamna hiyo silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha, kuna dirii ya haki, kuna dirii ya wokovu, chepeo. Kuna chepeo ya wokovu, dirii ya haki, kuna mkanda wa kweli, kuna ngao ya imani, kuna utayari uletao na injili ya imani, viatu, alafu kuna upanga wa Roho. Tunafunga kurasa, full stop. Alafu anasema na kuomba kote.
katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo silaha ni zile. Na anasema kwamba hizo silaha zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe usiende kutafuta ngome huko angani, usitafute ngome sijui wapi. Ngome ziko huku kwenye mawazo. Kwa sababu anasema kwenye mstari unaofuata, tukiangusha mawazo. Kwa kama silaha zinaangusha ngome, alafu tunaangusha mawazo, hayo mawazo ndiyo ngome. Ngome ni kitu ambacho kinajengwa ili kuzuia watu wasiingie na wengine wasitoke. Kwa hiyo shetani anaposhambulia mtu, anamshambulia mtu kwenye upeo wa mawazo, kwenye upeo wa fikra. Kwa nini anamshambulia mtu kwenye mawazo? Kwa nini anamshambulia mtu kwenye fikra? Kwa sababu anajua aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Kwenye Kiingereza anasema afikirivyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Akifanikiwa kukufanya ufikiri kushindwa, hatimaye utashindwa. Akifanya ufikiri kwamba utakufa, hatimaye utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maneno ya uongo, akija nabii anakuja kwa neno la Bwana anasema kwamba asema Bwana majeshi, naona roho ya mauti juu yako. Hakuna roho ya mauti juu yangu, kuna roho ya uzima iko juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna roho ya mauti inaweza kawa juu ya kwanza. Nabii hajaitwa ili kuona roho za mauti katika watu, hajaitwa kuona hayo. Nabii ameitwa kumfunua Kristo. Kuniambia na roho ya mauti ni kumfunua Kristo. Ninaona roho ya chuma ulete inafuatilia biashara yako. Alipitia mlango upi? Biashara yangu chuma ulete. Mimi mtu niliyeokoka, Bwana Yesu najielewa. Amen. Nimeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Lazima, alafu unajua mtu akishaambiwa chuma ulete anaanza tena, anaanza kabisa kutoka machozi. Ndio, go deeper, go deeper. Atakuvuruga. Atakuvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pima kinachozungumzwa na neno. Sema kitu hakiko sawa, naambia no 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 no. Hiyo sio fungu langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangusha mawazo. Umeona eh? Anasema na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo kinachosemwa kama si sawa na elimu ya Mungu ni ngome inatafuta kujengwa ndani yako. Inatafuta kujengwa ndani yako. Kataa, angusha hiyo ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo kila kufikiri kwangu lazima kutii kile ambacho Kristo amefanya kwa ajili yangu pale msalabani. Anasema tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Sasa unaweza ukaona jinsi ilivyo changamoto, jinsi ilivyo changamoto kukabiliana na adui kama hujui neno la Mungu linasema nini. Iko hivyo, unajua ni ajabu sana. Ukishaamini adui ana nguvu au anaweza akakudhuru, haijalishi hata uombaji, atakudhuru tu. Atakudhuru tu. Kwa sababu kinachokabiliana na adui sio kuomba kwako, ni imani yako. Ila kuomba kwako kunadhihirisha kile ambacho unakiamini. Kuomba kwako kunadhihirisha kile unachoamini. Angalia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Kwa nini? Kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Alafu anasema mstari wa 8 sasa, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Sio simba angurumaye, lakini ni kama simba angurumaye. Yesu Kristo ndio simba angurumaye. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Sio kwamba tu ni simba wa kabila la Yuda, ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi.
Ina maana mimi na wewe tunaomwamini vile vile ni ndugu zake. Huwezi ukamkuta simba ambaye ndugu zake ni paka. Simba ndugu zake nao ni nini? Simba. Kwa kama kaka yetu ni simba, wewe unafikiri sisi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa simba wa kabila la Yuda anavyounguruma, hangurumi, ananguruma kwa kulisema neno lake. Kwa na sisi vile vile tunanguruma kwa kulisema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko moja, Matendo ya Mitume, tukimbie mara moja. Ukishakuwa makini tu hapa, Mungu atakusaidia. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 20. Ili ni jibu la Petro na Yohana kwa wale wazee wa baraza walipowazuia wasihubiri kwa jina la Yesu. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Kwa hiyo unapoona kitu na kukisikia, huna namna ya kujizuia usiseme. Dhibiti unachokiona na kukisikia. Hakikisha unachokiona na kukisikia ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaanza kuona na kusikia neno la Mungu, ndicho utakachojikuta unasema. Ndicho utakachojikuta unasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaambiwa kwenye Petro wa kwanza pale 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 tulifika, anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kikao vya anakumeza kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kwa unampinga, na kumpinga shetani sio kutamka na kupinga. Kumpinga mtu ni kupinga mawazo yake, ni kupinga sera zake, ni kupinga mazungumzo yake. Na unapinga wazo kwa wazo, sera kwa sera, mazungumzo kwa mazungumzo. Kwa akileta wazo ndani yako, naambia no, sio hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Na ukianza kujifunza kumpinga hivyo, lazima akimbie. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sio ana kunongoneza unasema kweli eh? Afa anapoona umesema kweli anaongeza na lingine. Kabla hujajua ulikuwa umechangamka hapa, huko kule chini umeinama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unasema haya mambo yanatokea bwana, unajua ni hormones bwana. Sio hormones, ni maneno, messages za adui. Unaziacha, huzishughulikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana kile anachokizungumza ni kweli. Inawezekana anachozungumza ni ukweli, lakini sio ukweli kuliko kweli ya neno la Mungu. Inawezekana umelala bila kula, lakini kwamba umelala bila kula haimaanishi kwamba Mungu ameniacha. Inamaanisha tu kwamba ninajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nionekane kwamba imani yangu iko imara kiasi gani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hata Yesu naye alienda jangwani siku 40 ili kujaribiwa na Ibilisi. Yaani majaribu manne sio majaribu yote ambayo alijaribiwa kwa siku 40. Tena yale manne matatu yanayozungumzwa kwenye Biblia ni aliyojaribiwa alipotoka. Hatujui kabisa yani mambo aliyojaribiwa alipokuwa yuko huko jangwani kwa siku 40. Wewe fikiria mtihani, examination ambaye haikati kwa siku 40 zidisha masaa 24. Siku 40 anajaribiwa tu, anajaribiwa tu, anajaribiwa tu, anajaribiwa tu, akatoka kule akiwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Unampinga thabiti katika imani. Utakuwaje thabiti katika imani kama usiwe sio msomaji wa neno la Mungu? Na ndio maana hata jamani, kwenye maombi hatuendi kumwambia Mungu kile ambacho sisi tunataka. Kwenye maombi tunakwenda kumwambia Mungu kile ambacho yeye yuko tayari, yeye anataka kufanya kwa habari ya kile ambacho tunakipitia. Na tunajua kile ambacho anataka kufanya kwa kujua kile ambacho neno lake linasema au ahadi zake zinasema. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuja siku ya Ijumaa, kwa sababu nafikiri Ijumaa itakuwa ni sikukuu. Kama ni sikukuu tutakuwa na maombi Ijumaa na Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakutana saa 9 mpaka saa 1 Ijumaa na Jumamosi pia. Tutaendelea hizo siku zingine mbili tena kufuatilia hili somo. Lakini itoshe tu kusema kwa hiki ambacho tumejifunza siku ya leo, ulimwengu wa roho uko halisi sana. Ulimwengu wa roho upo halisi sana, na ulimwengu wa roho unatawala ulimwengu wa mwili. Na kwa sababu ulimwengu wa roho unatawala ulimwengu wa mwili, yeye atawalaye ulimwengu wa roho ndiye atakaye utawala ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao tulichelewa kidogo kufika, msiogope, ili somo litakuja pia kule kwenye broadcast, litaeditiwa vizuri alafu litaletwa kwetu kule kwenye broadcast. Sasa twende tukaingie kwenye kile ambacho kimetuleta hapa tena leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuanza na shukurani, tutakwenda mbele za Mungu kumshukuru. Tusipende kuja mbele za Mungu kumwomba vitu vipya kama hatujamshukuru kwa mambo yote anaendelea kufanya na tunayotarajia afanye katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tutaingia kwenye kuomba. Tunatumia formula ile ile ya Yesu. Yesu kaburini mwa Lazaro, kwenye mlango wa kaburi la Lazaro, alianza kwanza kwa kushukuru, alafu ndipo akaomba. Aliposhika ile mikate, alianza kwanza kushukuru, ndipo akaibariki, ikaongezeka. Shukrani ndiyo nguvu ambayo imebeba ongezeko ambalo tunalitamani. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu tumshukuru Mungu. Tuache kuwa watu wa manunguniko na malalamishi. Kuna mambo hayaendi sawa katika maisha yetu, lakini sio kila kitu hakiendi sawa. Kuna vitu vinaenda sawa, na kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.